Alikuwa amechoka, alikuwa ana chakula, alikuwa amechoka, amekuwa mtu wa kuzimia. Wakamwamsha, kisha wakampea maji akanywa, wakamuuliza na akafanya maagano na Daudi, akasema kwamba kukupeleka penye watu hawa wako nitakupeleka, lakini nihakikishie ya kwamba hautaniweka katika mikono ya huyo mkubwa wangu, maana ataniua. Bwana Yesu ainuliwe. Naye Daudi akasema ya kwamba mimi sitakuweka katika mikono yao, bali tupeleke. Wakaelewana, wakampa chakula akala, akapata nguvu, kisha wakatembea, kisha wakaenda. Sema haleluya. Walipoenda, Biblia inasema ya kwamba wakafikia ile kambi. Walipofikia ile kambi, mtetemeko from nowhere, na Daudi akatetemesha ile mji, kisha wakanyang'anya baraka zote walikuwa wamenyang'anywa, wakarudisha kila kitu chote walikuwa wamechukuliwa, plus na kile cha maadui. Salamia mtu muulize, kuna maisha nimepitia. Ongea na mtu mwambie kuna maisha nimepitia na kuna mahali nataka kufika. Hiyo biashara yangu nataka ifike mahali. Hiyo kazi ya mikono yangu kuna mahali nataka kufika. Lakini naona kama kuna adui ananyemelea. Anataka kunirudisha nyuma. Anataka kunifanya niwe mtu ambaye sina chochote. Lakini kwa jina la Baba ninajua nitarejesha kila kitu changu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Daudi akarejesha plus. Sema plus. Mungu akupatie neema ukitoka kwa hii nyumba siku ya leo na sherehe iko hapa ndani. Chochote ambacho kilipotea katika familia yako, chochote ambacho kilipotea katika mikono yako. Kuna wakati ulikuwa na vitu vikaondoka. Kuna wakati ulikuwa na vision fulani, hiyo vision ikazimwa, maybe na maadui, maybe na marafiki. Nisikie tafadhali. Kuna wakati ulikuwa na mpango mzuri Esther, lakini kwa sababu ya mtu ama watu wakaharibu mpango mzuri uliokuwa nayo. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba huo mpango unaenda kukamilika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia inasema ya kwamba na wale maadui, sema maadui, sema maadui, wakatoroka wakawacha kila kitu, kila kitu walichowacha kikakuja kwa mikono ya mtu wa Mungu pamoja na jeshi lake.
Maadui.
Ninaomba Baba atusaidie na atutetee na atupiganie. Wewe ambaye unamjua Mungu na unamwamini Mungu, Hautahangaika, hautateseka. Mahali kunaonekana kuna ugumu, kutakuwa na uwepesi. Mahali kunaonekana kuna shida, hapo kwenye shida utapenya. Mahali kunaonekana kuna njaa, hapo kwenye njaa utakula. Somebody understand. Hata unga ipande ifike 250, bado tutakula. Haujanielewa? Kuna wakati Sikia hii.
Yes.
Yaani hakunanga kitu tamu kama unasikia hivi, mtoto wako anaitwa mahali, ako ng'ambo ama ako katika nchi ya Kenya na anasikika, unasikia anaitwa, sema anaitwa Gavana OKEMO.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Anaitwa Gavana Esther.
Mbona hujasema yangu? Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna jina ya pili hapo.
Ndio.
Kuna ya kwanza na kuna ya pili.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Wewe unaitwa nani? Nafila. Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani? Mbona unawaza hata hujajua majina ya watoto wako? Wewe unaitwa nani? Mtoto wako anaitwa nani? Na Msime. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sikia, hakuna kitu tamu kama usikie ati na Msime, kama na Msime and kama na wa Nairobi, yaani ani mwenyako anajulikana kwa sababu ya na Msime, ani anajulikana kwa sababu ya Ruto.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mama ya Ruto anaingia State House. Hamjanielewa na mwezi elewa na mwelewi. Ninatangaza leo, mtoto wako akufikishe mahali ungefika. Mtoto wako akuvalishe nguo yenye huwezi bei. Mtoto wako akuingize kwa nyumba ambayo watu wa kwenu hawawezi. Sema ndio, sema ndio, sema ndio, sema ndio. Tabiria mtoto wako, tabiria mtoto wako, hata wale mtazaa Mungu atawapea. Nemu majina.
Amen.
Hii ni vitu ya kiroho ama namna gani baba?
Ndio.
Nemu jina vile utaita mtoto wako wa kwanza. Kama atakuwa kijana pea jina. Kama atakuwa msichana pea jina.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Are you understand what I'm saying? Unaelewa kile ninasema? Vile unapeana huyo mtoto jina, jina ya utukufu wa ufalme, hivyo ndivyo itakuwa katika jina la Yesu. Mpendwa, angalia mtu kwa uso, mwambie Bwana, usiniangalie na hiyo sura unaniangalia nayo. Mimi sitaki yale maisha watu wa kweli walipitia, wewe upitie. Mwangalie na umwambie, mwambie hapana, hapana, hapana. Mwambie mjini hautatoka bure, lazima utoke na kitu. Hapana, hapana, hapana.
Nimalize ujumbe katika jina la Yesu. Pea mtu high five katika jina la Yesu. Ninatangaza ujumbe huu